Sasa nenda, kesi yako itakwenda kujulikana. Umenielewa? Yesu ameshakufungua. Ukienda kesho, maana ugonjwa wa kiuchawi wa kipepo huwezi ukauona kwenye darubini. Sasa madude hayo yametoka, nenda watakwambia kesi yako. Yesu ameshakufungua tayari. Sawa mama? Ukiweza na kesho kuja, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Haya, hamna shida, kesho kutwa njoo. Mungu akufungua, ameshakufungua, nenda na amani ya Bwana. Amen. Asante sana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu abariki. Wewe binti, unaitwa binti? Unaitwa nani? Ziada. Umetokea wapi Ziada? Sumbawanga. Umefikia wapi hapa?
Niko kwa dada sasa.
Dada yako anakaa wapi hapa?
Kwenye kanisa la TAG kwenye chumba cha
Au huku chini ndiko ulikofikia. Hii ulikuwa unajijua kwamba una madude? Ulikuwa hujijui. Ulikuwa hujitambui. Umeshamaliza shule? Umemaliza shule. Umeokoka? Umeokoka? Basi ujalo unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Sawa. Haya madude kwa nini alikaa kwako? Maana yake Roho wa Mungu hayumo ndani. Ndio maana alipata nafasi. Sasa endelea kuhudhuria kwenye mkutano. Unasali wapi?
Kwenye kanisa la TAG.
Aha. Endelea kuhudhuria kwenye mkutano. Jumapili wakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu ili hayo madude yasipate nafasi tena kwako. Na uishi maisha matakatifu. Maana ukiishi maisha ya dhambi unaruhusu hayo madudu kuingia. Sawa? Ubarikiwe. Mungu akubariki sana. Watumishi, Mungu wa mbinguni awabariki.